Mpango wa ubomozi unaolenga majengo kando kando ya mto Ngong. Mchakato huu ukilenga mitaa ya Tasia na majengo yaliyopo karibu. Shughuli hii imeanzishwa baada ya gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kutoa amri kufuatia mafuriko makubwa ambayo yameshuhudiwa na kuharibu mali na mamilioni ya pesa. Mamlaka husika inasema kwamba wakazi wamejenga kando kando ya mitaa na kuhitilafiana na mkondo wa maji, hivyo basi kusababisha mafuriko.
The Fedha Road na the entire Tasia as a ward ambayo ni Embakasi ward. Hapo nyuma tulikuwa tumeandikia governor barua ili akuja atusaidie kufungua mitaro ambayo watu wamejenga juu yake, na watu walikuja kutoka planning wakapeana notice, ilikuwa Januari tarehe 12. Lakini watu hawakuweza kusikia kujitolea ama kufungua mitaro wenyewe, wale ambao walikuwa juu yake. So baada ya notice kuisha, His Excellency Governor Sakaja ameamua kuja kuokoa wananchi ambayo wanaathirika na maji. Sababu hii ambayo operation inaendelea leo ni kuhakikisha kwamba mitaro zote ambayo ni ya maji imefunguliwa na ili watu wasiathirike na maji tena. Kwa hivyo kama wana Embakasi ambao hatutaki mtu mmoja akufe kwa sababu ya maji, na jinsi mnavyoona kwamba sasa hivi watu wengi wanaathirika na mambo ya maji. So tunashukuru sana Governor Sakaja kwa kazi nzuri ambayo umefanya especially Embakasi Ward. Mheshimiwa Nyantika Ricardo ambao ni mchapakazi amehakikisha kwamba area zote za Embakasi Ward na mitaro zote zimefunguliwa ili watu wasiathirike. Kuna sehemu nyingine hapa chini karibu na kwa Kasim ambao unajua pia serikali inaenda kufungua mitaro ambao penye watu wanaathirika. Nataka kuambia watu wakaaji wa Kasim around there kwamba hizo mitaro zote zitafunguliwa.
Eneo